Kwa majina Jumi Rashidi J, watani wananiita mwana wa Mwami. Ina maana Jumi Rashidi J mwana wa Mwami. Mimi ni kiongozi wa ujana titulaire kwenye parokia ya Baragumu. Naangalia vijana wala trompete na vijana wasioimba. Amen. Tutakwenda kusoma Mwanzo 2:15. Mwingine atakayekuwa tayari atasoma Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 11 hadi 12. 2:15.
Tunasoma kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Tuwe wima tusome maneno ya Mungu, sura yake ya pili versi yake ya 15. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu ailime na kuitunza ardhi.
Amen. Soma Tesalonike 4:11 12.
Tesalonike wa kwanza 4:11 hadi 12.
Haya.
Tena Mujitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza.
Kijana na maendeleo. Lakini tulipotazama tukaona ya kwamba hapana, kuna kitu ambacho kinakwenda kuinfluence maendeleo. Kuna kitu ambacho kinaleta maendeleo. Kile kitu ni nini? Ni kazi. Ina maana hakuna maendeleo pasipo kazi. Kuliko nianze na kijana na maendeleo, nikaona tuseme kazi na maendeleo. Kijana, kila mtu anajua kijana, tukisema ni age ya kuanza de 18 à 45 ule ni kijana. Na kibiblia kinakwenda kutuambia kwamba yeyote anaye nguvu ya kunena neno la Mungu yule ni kijana. Anayeshiriki katika kazi za Mungu, anayeshiriki katika kazi za ukombozi, anayejitolea yule ni kijana. Amen. Hata kama ana miaka 40 ni kijana. Tunamwona kijana pastere hapa, si ndio representant wa jeune? Kwa nini hawakukamata mwenye na 18? Walienda kamata mwenye iko na miaka 40, 50. Kwa sababu waliona ya kwamba ana nguvu ya kutenda kazi ya Mungu. Haleluya. Manchise ananjiluba. Alors, tunakwenda kuona kijana wa dunia na kijana Mkristo. Hao pia wana utofauti. Wana utofauti. Ina maana kijana wa kidunia ni yule kijana wa kisayansi wa kuanza 18 à 45. Lakini kijana wa Mungu ni yule yeyote anayetenda kazi ya Bwana. Amen. Tunatoka kule tunaingia katika somo letu la leo. Tunaanza na kazi. Mtu atatuuliza kazi ni nini? Kazi ni nini? Lakini tulipopekua vitabu mbalimbali tumeona ya kwamba kazi ni shughuli au majukumu ambayo mtu anafanya ili kupata malipo, kutoa huduma au kufikia lengo. Unatumika na unapata kitu fulani. Mimi nimetarajia kupata nguo, hautaiokota, hautaomba kwa Mungu na inaanguka chini, utatenda tujuru kazi. Tunasema kazi ni nini tena? Kazi kibiblia inakwenda kusemekana ya kwamba kazi ni sehemu ya mpango wa Mungu kwa binadamu. Kazi kwetu si adhabu, bali ni wajibu na baraka. Mungu mwenyewe alitenda kazi. Mungu mwenyewe alitenda kazi. Tunakwenda kusema ya kwamba sio adhabu. Kuna wale wanao interprete, tunasema kuinterprete parce que mimi nimesoma sikuona nafasi hapa amesema anayetumika kazi na alaaniwe. Kile ambacho sisi tumetenda kazi, ina maana ni jukumu la Mungu kwetu sisi kutenda kazi, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe alitenda kazi. Alitenda kazi wapi? Alitenda kazi ya kwanza ya kuumba dunia. Aliumba dunia, alitenganisha mwanga na giza, alifanya kazi Mungu. Na akaambia mtu wa kwanza kuishi katika bustani Edeni, na utatenda kazi na utamiliki vyote vilivyo ndani ya bustani. Haleluya. Ina maana kazi kwetu si adhabu, ce n'est pas une punition. Kazi kwetu ni devoir. Mungu ametupatia maarifa ya kutenda kazi ili tutumike, ili tupate kile ambacho tumekwenda kukitafuta. Tumekwenda kuona katika Mwanzo 2:15 ndio tumeanza nayo, imekwenda kutuonyesha kwamba aliyekuwa mtu wa kwanza kuumbwa amewekwa katika bustani Edeni ili atende kazi. Ina maana kazi kwetu sio punition. Na tutakwenda kuonyeshana hili. Kuna wale ambao wanaingia kwenye vyumba vya maombi watanisamehe watukane, lakini tunakwenda kuonyesha madhaifu kidogo. Tumekuwa na dada yetu, dada yangu mimi, wakati ameingia kwenye utaua, nadhani hapo mzee amekwisha muelewa. Yeye alikuwa kwenye chumba cha utaua amefanya miezi 3. Kurudi pale, neno la kwanza kusema Mungu amenikataza kazi. Na alikuwa akitembea, yani utawazia labda anatembea kwenye miba. Ina maana haruhusiwi hata kufanya hivyo. Anasema nina karama zaidi ya 150. Siruhusiwi kutenda kazi. Tunaona hata mitaani. Mimi kazi yangu ni kuhubiri tu. Anafika chombo pale mbele. Sadaka, Munipatie mulete kidogo ya kuendeleza neno la Mungu, munipatie transport ya kunifikisha Nyange, ya kunifikisha Misisi. Ule ni mvivu, ni uvivu. Kuna wale ambao walikuwa ni maapotre, ni wa mitume wa Yesu na walikuwa wakitenda kazi. Haleluya! Tuna mifano mengi. Kuna wale waliotenda kazi na ijapo wanatembea na Yesu Kristo, mfano wa kina Paulo. Ukisoma Matendo 18 mstari wa 3 watakwambia kwamba tayari alikuwa tayari. Paulo alikuwa tayari. Paulo alikuwa akisuka hema, kwa maana walikuwa wakitembea, ile hema ikikatika, Paulo anasuka hema, anashona hema. Tabile tayari bibi, tabi tumeacha. Alitenda kazi. Kulikuwa kina Luka, yeye alikuwa mwandishi na alikuwa daktari, alitenda kazi ya uandishi. Kuna dada Lydia alikuwa commerçante. Ukisoma Matendo 16 mstari wa 14 utakuta hata uchuuzi sio dhambi, uchuuzi sio dhambi. Hawa watu walimtukuza Mungu na wanatumika nini? Kazi. Kwa hiyo na wewe kijana, ukiingia mwa ile ideolojia kusema ya kwamba sisi ni watu wa Mungu, sisi ni wacha Mungu, sisi ni wajumbe, hatuwezi tumika kazi, uko mvivu. Kwa maana hakuna awezai kukidhi mahitaji yake bila kufanya nini? Kazi. Ina maana kazi ni msingi wa nini? Wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya kazi utaiba. Usipofanya kazi utageuzwa majina mengi, kalombalomba. Utatamani kuiba, utatamani kufanya mambo ambayo hayastahili. Jua nini? Ya kutokutumika kazi. Utadanganya eti Mungu anakupatia karama 500, hauwezi kutumika kazi, hauwezi kuwa kitu, hauwezi fanya chochote. Wewe ni mvivu. Tunakwenda kuona kidogo hapa sifa za kazi. Kazi ina sifa zake. Yeyote mwenye anatumika kazi ana sifa zake. Hapa mimi nimenimere heshima tatu wala sifa tatu. Sifa ya kwanza ya kazi, uondoa umaskini. Haleluya! Uondoa umaskini. Tukisoma Mezali 10 mstari wa 4 utakwenda kuona namna gani kazi inaondoa umaskini. Kazi humpatia mtu heshima. Bwana, wafanyakazi hao, les fonctionnaires, les employés, popote unapopita ni heshima. Ukiingia hata kanisani kukikuwa rambirambi, watasema kama jimia hajatoa hatuajaza kapo. Ni heshima ingine hii. Jua nini huko na nini na kazi. Mkanisa letu tunahesabu watu ambao wanatumika. Chunga kwanza niulize, ONG gani ya Kawambi inalipa mzuri hapa? Wala institution gani? Tuseme SNCC par exemple, wala OGFREM. Kama mkanisa yenu mnaingia watu 10 na wote wanatumika kwenye SNCC, niambie yule mchungaji atakuwa anacheka kila siku ni cheko. Hata mfanye vile, najua chombo fulani kitauziwa, ikilungula inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Anajivunia nini? Wafanyakazi. Ndani ya familia yako, ona jinsi kazi na kupatia heshima. Hata kama uko mtoto wa mwisho, uko kade, na maneno ya kuchanga makuta kwa ajili ya maneno ya mdogo wako wala mkubwa wako ikifika, kabla hujafika mwa ile kikao, watakwambia hajafika bado, tumuchunge. Hata kama baba wako mloko wanafika wa maskini, hata kama bagra yako wamekwisha fika, watasema tuchunga asiende. Atasema neno hili na ile mbuzi tunahangaika nayo inaonekana, kwa sababu anafanya nini? Kazi. Ina maana kazi inampatia mtu nini? Heshima. Sasa ona jinsi tabia za wale wazee, kama jisikia kama mimi sina kazi, bwana, tunatenda wea shibacho ole baloko mtu bachukue ile kesa ya biere, yeye ndio wa kwanza. Acha mimi nibebe, twende tu, acha mimi nibebe. Yeye anabeba kesa ya biere na mlongo uko pale, kravati inashuka saa mie hapa na koti ni mbele tu, na mkubwa mtu kwa anabeba nini? Kesa ya biere. Wa kubeba mbuzi ni yeye, Anatafuta nini? Kale kareste kale ka 2% kenye alikuwa nako basi kabakie basi hata pale. Bora tu hapa aishi basi mkale ka 2% ka heshima, lakini mwenye heshima zake ni nani? Mwenye na nini? Na kazi. Maana atafika pale mbuzi tu iya sasa 50,000 180 ile na transport. Mais hatuna kitu hii masiku serikali inatukoroga. Kazi uwezesha kumtukuza Mungu. Soma Zaburi 37. Kazi uwezesha kumtukuza Mungu. Maki hakuna kile ambacho kitakwenda kukosa kanisani mwako, na uko na pesa zenye unapata kwenye kazi utazitoa tu na zitasaidia kanisa. Kisara vijana, tusikaliwa kalombalomba, tusikie bebeshwa mizigo ya kubeba kese ya biere, na ijapokuwa uko mkubwa wa familia. Ujikaze ulinde heshima yako, ujikaze uondoe umaskini, ujikaze umtukuze Mungu kwa ajili unatenda nini? Kazi. Tukisema aina za kazi, kwangu mimi najua mbili. Kuna kazi nzuri na kazi mbaya. Kazi nzuri tumekwisha sema sifa za kazi. Ile ambayo inaleta zile sifa tatu ambazo nimesema pale ndio kazi nzuri. Japokuwa zote ni kazi, umalaya ni kazi, bwizi ni kazi. Amen. Lakini tuangalie sasa madhara ya hizo kazi. Utashindwa hata kuachia watoto testament, utasikia tu umeunguzwa huko. Wameunguza nani? Yule fulani. Aibu. Ina maana kazi nzuri ni ile ambayo inalipia, inaleta kipato familia mwako, inaleta heshima mfamilia yako, inaleta baraka mfamilia yako. Kuko bajene bako desi na maisha, kuko bajene bako desi me ni uvivu. Usiniambie kama umepata, mimi niko lisansi. Usiniambie kama umepata lisansi na ile ile siku utapata kazi ya babako ya mamako. Jitahidi ukree kazi. Utaanza na 2 na utafika kwa 10. Mimi nimekwisha wahi kurode ndizi hapa. Nimerode ndizi, ndizi mwai Baraka. Mimi nina mashamba hadi sasa ninalima na niko nani lisansi. Utakutana wengine hapa ya bwana, si baba juriste. Sisi wapi bwana? Sisi hapa tuko pale kese wote kule. Utakutana vifurushi ya mademande viko hapa. Siku moja naenda lomba kazi kulisession ila hapa kwetu ku Methodist, ngali naanza mu 2013. Ngali na mwaka moja tu, miaka 2 napata diplome d'etat. Kufika kulisession ila mwenye kwa coordinateur akaniambia, Jimmy kuja kwanza. Nitaanzia wapi? Hii yako hapa ni ya 67. Zenye wamekwisha depouiller pale ni kama zote. Nilimwambia mzee acha. Acha. Nikarudia Kitete, nikalima kare. Nikalima kare tu ya mihindi. Nilifika mu $500. Kare. Kare tu. Nilianzia pale nikaenda fika mu $500. Niko mtoto wa kwanza kupresenter makuta ya vile kwa babangu, kumwambia ile waza venye utatumika. Sitaziowea, siyakuwa na haja ya kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Anzia na wewe pale. Udongo usimaki bongo. Kama hujui tafuta wenye wanakujua kusaidie. Anzia hapa. Lakini sio wote tu ni macho juu. Then sasa tababe ya ma eti ma frère. Oje frère. Acted. Kila siku msumbue je Fabrice. Hayo kule kwa Acted bado. Nawaza kazi nzuri ni ile ambayo inakuletea manufaa, inakuletea sifa nzuri. Unaweza shirikisha nani katika kazi yako? Kwa kuanza kazi zako, mtu wa kwanza kumshirikisha ni Mungu. Haleluya. Omba, ambia Mungu, ninatafuta anza kazi fulani, nisaidie e Bwana, sina mwaye, natafuta nianzishe kazi fulani. Alika Roho Mtakatifu akusaidie. Kitu cha pili, shirikisha watu wa familia yako. Tafuta yule ambaye unajua huyu ana ujuzi fulani, mshirikishe.
Kama una mke na watoto, surtout hapa hapa, ngoja kwanza nizunguke huko. Kuko shida fulani ambayo tunaona kwa siku hizi. Papa iko na watoto karibia sita. Anapoanza tu mradi fulani, tena sikia kuanzisha na bibi yake tu. Unashindwa kuelewa labda watoto yako kwa banaisha parcourir internet, baliona koma combien de fois le projet na ambayo iko na échec kule mbele. Mungu ahurumie bapapa. Benye bashirikisha watoto yao mukazi ya maendeleo, Mungu awahurumie. Mwanze leo kushirikisha watoto wenu. Shirikisha bibi yako, hata kama hasomi atakusaidia. Kama uko célibataire, shirikisha chéri wako. Ni kumtester. Ujue kama ufe atanifikisha mbali kweli. Na akianza mambo tusikule. Mimi nikaenda kosa ile rombe fulani unatafuta anza kuchuruza maji. Maji. Shwari sansi mzima kuchuruza maji. Sasa napenda nianzie hapa, sasa tuzikabulani. Achana na ule mwanamke. Hata kupeleka mbele. Achana naye. Unachuruza mkalanga, unaenda sebele, unarudia kesho yako nafika, bwana. Nikopeshe kwanza unité ya 1000 francs. Mpatie turu ya kwanza. Turu ya pili akifika mwambie binaisha mimi na wewe. Unapenda kuniombesha. Hata ikalia tu mare charge nitumie 50 SMS. Kwa hayo unamtumia sasa asante. Atakurudisha nyuma. Kwa hiyo tunakwenda kuambia kwamba ukisoma Mezali 16 sura ya 16 na mstari wa 3 itakwambia unaweza shirikisha nani katika kazi zako. Tunaweza soma. Mimi tunaenda saa lecture. Tunaweza soma kidogo. Soma kwanza Mezali ya 16 mstari wa 3.
Mezali 16. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Amen.
Amen. Walisema nkabidhi nani? Yeye ndio maître de tout. Hakosi kitu. Tajiri wa kwanza ulimwenguni. Mkabidhi kazi, mwambie Moshe, kazi yako ile. Kazi yako ile. Inaweza utakwenda tu mshirikishe roho katika kazi zako zote, katika shughuli zako zote, na utakwenda kufanikiwa. Amen. Kwa hiyo cher jeune, tenda kazi upate heshima. Achana kushirikisha watu ambao wanapenda kukurudisha nyuma katika kazi. Achana na wale wa mizaa mizaa. Twende fasi fulani kila siku dimanche, weekend leo nipe linye. Achana na malinye. Uko na nini kusudi uende kulinye? Utakula faida baadaye. Tunaenda sasa na maendeleo. Maana tumesema elema ya kabambi yenye na apuye maendeleo ni nini? Ni kazi. Mtu mmoja akaniambia, bwana, unatafuta fundisha maendeleo? Nikasema ndio. Si mlifanya development nyie? Ndio. Asili ni leso kubwa sana. Nikamwambia ndio, nitasynthétiser. Tutaonyesha tu maparti kidogo kidogo. Na ni kweli neno maendeleo ni neno kubwa sana. Parce que maendeleo inatouche paramètres zote za maisha. Paramètres zote za maisha maendeleo inatouche. C'est pourquoi kwa na encourager watu kutumika is there. Na bisemaka hivi nasemaka mtoto wangu atatumika is there. Parce que pale ku is there watu wanasomaka peut-être tuseme nini? Ina maana paramètres zote za maisha wanazisoma mule. Na ndivyo ilivyo maendeleo. Maendeleo inasoma wala inaingia amo katika paramètres zote za maisha. Sasa tuone neno maendeleo ni nini? Maendeleo ni jambo la mtu kutoka kwenye namna fulani kuingia katika hali nyingine. Amen. Ni kutoka kwenye A unaingia kwenye B. Tunasikilizana? Sio kusoma huko na recite A B C D ukifika hapo unafanya maendeleo. Tunapenda kusema ni mabadiliko chanya yanayoonekana kuboresha maisha ya mwanadamu. Mabadiliko yanayoonekana kwa ajili ya kubadilisha maisha ya mwanadamu. Haleluya. Definition ziko za mingi pale. Ukiangalia mzuri kwa undani, ni mpito kutoka chini kwenda juu, kutoka mahali pungufu kwenda katika mahali bora zaidi, kijamii, Kiuchumi, kiroho, hata kiakili. Ukitoka katika tabaka fulani unaingia katika tabaka lingine, pale unaingia kwenye maendeleo. Zamani tulikuwa tukiimba na makoko, leo tunaweza ona ile korali kwa leo Baraka inaimba na koko na ngoma tu, amweke bauze karantone banzie ku karantone, tunaweza iona kwa akili inaweza ingia mwili kanisa wewe gisi na kujua ile siku vyako vinaisha. Cha kwanza kuuliza si ndio ba musicien hapa, eh bwana, ile korali ni mko na vyombo ase he, tuka tunaanza kila kitu ni mwanzo. Ina maana mjatoka kwenye pointi ya kwanza kuingia kwenye pointi ya pili. Mkifikia pale mnafikia maendeleo. Surtout mimi nitasema Wafransa wanasema le développement c'est être plus et avoir plus. Être plus et avoir plus. Hao wenzetu wa cinquième ciel basi kuona kama eski mlilomba vyombo pembeni, amkufia kwa baragumu, hivi vyote ni vyenu. Mungu awabariki. Mmekwisha toka kwa ile tabaka ya kwanza, mko deja kwa tabaka kama tuseme ya saba hivi. Mungu awabariki sana. Simpige kwa mikono mwarokela maneno ya batatu. Hawa tena hawana tena besoin ya kibe basi kama kibe basi na kibe solo. Sasa kuna wengine wangali wanavitafuta wafikie pale kwenye mko, na nyinyi msibakilie tu pale, muendelee. Tunaona drum pale sawa sawa ni ile ya watu ya kule, lakini kama mnatafuta ile nyingine kama ya mangoma 20 kama ya ngapi pale, mnatoka mwile tabaka, watu wanaangalia wanani wanatufuata hao. Tuendelee, mtakuwa kanisa ya kwanza kuwa na hitaji. Mnatoka kwenye tabaka ya chini mnakwenda kwenye tabaka ya juu. Sasa tunapenda kusema ya kwamba vous avez conçu kwa kuwa na hivi vyote mliconcevoir, mlikaa chini, mkasema hapana, hii eneo tunayo hapana, inastahili kufanya kazi kama na hii. Hii ni maendeleo. Amen. Mliconcevoir être plus, être plus, akili ilitumika, baadaye mkamettre en œuvre, ona kitu hiki kinaonekana. Mungu awabariki. Tukisema être plus et avoir plus, c'est seulement changement de mentalité. Alléluia. Ni kugeuza akili, kugeuka kifikra. Hapo utakwenda kuwa na chochote kile ambacho wapenda, lakini kama haujabadilika kiakili, utabakia tu uko pale wa mamiali tu, wa mamiali tu. Alors, tunakwenda kusema ya kwamba maendeleo ilianza siku gani? Ilianza lini? Wanasayansi wanasema ya kwamba maendeleo ilianza Greece, Ugiriki. Pale wanakamata reference ya Aristote na Plato, ndio wamoja hao wanasema hivyo. C'est à partir ya invention de l'écriture, kwanza kule maendeleo ikaanza. Sisi tulikuwa tunachora chini, wao wamekwisha unda écriture. Ndio ni maendeleo. Sasa kibiblia maendeleo ilianza kwa Mungu. Haleluya. Jambo la kukua na kustawi, kwani Mwanzo 2:15 nasema mtakwenda kustawi haya yote yalimo ndani ya shamba la Edeni. Kukua na kustawi. Kukua c'est être plus, kustawi avoir plus. Mwanadamu aliumbwa ili atawale, azae na kuijaza nchi. Amen. Sasa utakwenda kuzaa, utawakulisha nini? Zaa kwa akili, zaa kwa akili, panga kile ambacho watoto wako watakwenda kulisi baadaye. Tunakwenda kuona katika Mwanzo 1:28 linakwenda kuambia na kuhakikishia kwamba Mungu ndiye mwanzo, Mungu ndiye mzizi wa maendeleo. Ina maana ni yeye ndiye alianza maendeleo pale alipoanza kuweka shamba la Edeni, akaweka hao watu, akasema muitawale na mutunze mazingira. Haya maendeleo kuanza kwa ajili ya viwanda vya Marekani, vya Ulaya, hapana. Maendeleo ilianzishwa na Mungu peke yake.
Ni Mungu ndiye mwanzilishi wa maendeleo. Tunakwenda kuona adui wa maendeleo. Maadui wa maendeleo ni wengi, mimi nitasema wane tu. Wale wanaopiganisha maendeleo nitataja tu maadui wane. Adui wa kwanza ni uvuguvugu na uvivu. Haleluya! Wavuguvugu ni wale ambao si moto si baridi. Mkiingia murenyo qui sont pour, qui sont contre. Oh, mimi mtasema tu tutaenda kule, mimi mtaelewana tu, tuko tayari. Eske mtu anaweza kuwa pour na kuwa contre? Wale ni wavuguvugu. Na wale wavuguvugu ile position yao inakuwaka influence na nini? Na uvivu. Na mvivu hapati kitu, kazi yake ni miali, bulozi na vingine. Ukisoma Mezali 6:6 hadi 11 itakwenda kuambia mvivu ana wivu, uvivu unaua maendeleo. Amen. Uvivu unaua maendeleo. Kwa hiyo usibakilie kuwa mvuguvugu, jikaze, jikaze, jikaze mtoto wa kiume, jikaze mtoto wa kike, jiongezee. Usibakilie kuwa mvuguvugu ili uwe adui wa maendeleo. Ufisadi na dhuluma, Mezali 14:30 na Mezali 14:34 inakwenda kuambia bila haki hakuna maendeleo ya kweli. Ina maana tunapenda kusema ukikuwa mfisadi katika kanisa lako, katika jamaa lako, mtoto anakuwekeza 2000 francs unaikula, analeta 10,000 unaikula, uko adui, uko adui. Zamani tulikuwa tukiwaza ma 2002, 2010 hadi 2015, perception tulikuwa tu unaiba mzee makuta unaenda South Africa, ile tu. Sasa mimi naleta 10,000 unakula, kesho yake natafuta kuna chunga naenda South Africa. Mvuguvugu ni adui wa maendeleo, mvivu adui wa maendeleo, ufisadi na dhuluma ni adui wa maendeleo, ujinga na kukataa maarifa. Soma Hesabu 4 na mstari wa 6. Watu wangu wanafanya nini? Kwa kukosa. Haleluya! Wewe tu ndio unajua kila kitu, hautaendelea, hautaendelea. Unajifanya unajua kila kitu, hautaendelea. Hivyo kwa wengine, ile tunasema acculturation c'est parmi les critères du développement, mais ikuwe bonne acculturation. Utuletee kile ambacho umekwenda kuona kule, ambacho kitakwenda kugeuza kanisa, kitakwenda kugeuza jamaa. Haleluya. Usituletee jupe za umu pasi ulienda somea Burundi, unakuta kule Warundi wanavaa za umu. Kama huko mwanisamee, sio wote. Wewe umekwenda kuiga kwenye universite, unatuletea kuvaa za umu, unaacha hapa kote wazi. Nikiona inanichochea tamaa, nakwambia sere nakupenda. Haujasema mchungaji anafaa vya mbaya. Ile acculturation unaleta kule ya mubaya itakwenda kukuingiza katika shida. Alors tunakwenda nani adui wa maendeleo. Mtoto ambaye tunaenda angelee kwenye mariage, anaenda kubeba mimba yenye hakutarajia kwa sababu ya nini? Ya acculturation. Mungu atusamehe. Nitakwenda kusema kwa mfano wai hii korali mnaona hapa. Mimi sikuwaka mwimbaji hapa. Nilijua hawa ndugu zetu wakati tunasikia nyimbo, nilikuwa mbali, tunasikia nyimbo wanaimba sawa Adventiste. A partir ya pale na uniforme yao iliwafanya kujulikana, inakuwa ya makanzu hayo, wamekwenda kujulikana. Mungu awabariki na trompete, na wengine wafanye hivyo hivyo. Mungu awabariki pia. Ubinafsi ni adui pia wa maendeleo. Conducteur mwenye ana mbadala, sina wakati ningeuliza kwa conducteur kama kila conducteur hapa anaandaa nani. Etebes, unajua mwenye unaandaa conducteur wa kule na yeri, unajua mwenye unaandaa na wengine wa, papa hapa uko naye tayari, Aisha kuwa tayari. Ukitoka leo atakupiana, ataimba sasa na wewe. Mungu akubariki. Ubinafsi ni adui wa maendeleo. Ukisoma Filipi 2 na mstari wa 4 utakwenda kukuambia namna gani ubinafsi unakwenda kuua maendeleo. Maki kila kitu kiko centralisé. Si tu n'es pas là, chorale inaharibika.
Si tabiri, yawezekana hata kora zingine hapa zikufika juu kondukteur alichelewa leo. Vile unawazia pataendelea. Mwako haufanyi kitu kwa watoto wako. Wewe ni kidogo tu, bibi yako watakuwa wanaonekana mubarabara anajua na majembe. Ni aibu sana. Na bibi yako anadunda kweli. Na anataka enda kanisani anawaacha wote. Mrudi, mrudi. Ubinafsi toujours. Wewe tu ndio kupendeza wewe bwana munyumba. Bibi yako ni vile tu. Siku moja atakuja hivi mbotela mkanisa utapata hayo. Naona gisi shetani anafanyaka analetaka aibu. Ile siku kutakuwa wageni, yeye naye anafika kule nyuma. Ndio nakwambia wale waongozi wasimame, ako pale. Kwa waongozi nyinyi mko maselibateri, bibi yako mimi niko hapa, bibi ya ule kiongozi wa pale. Ataleta bimbotela pale, itakuwa ni furaha. Ni achana nicho wachangana changana, lakini wewe kunyumba sasa ndio bibi ataumia sasa. Mungu atusamee. Tuache ubinafsi ili tuendelee. Tunakwenda kumalizia, tutasema ni nani anaweza leta maendeleo. Tunafika sasa pale ambapo sije ingekuwa. Tunakwenda kuona maendeleo ou soit le développement, ce n'est pas une affaire minoritaire, mais plutôt une affaire collective dont tout le monde doit participer. Sio ya mtu mmoja. Kila mtu anaweza kuleta maendeleo. Kila mtu analeta maendeleo. Wakati unaweza mimi ile kanisa kama sikuingia ama hakuna maendeleo, unajidanganya mwenyewe. Hautakuwa wewe mwenyewe wa kusonga, wewe mwenyewe ukue maso, wewe mwenyewe. Na usimdharau mtu ndani ya kanisa. Kila mtu anafaa nini? Anafaa. Kama najua kupiga gita, mwingine anajua kujenga. Bamaso banakuwaka très important. Yawezekana hapa mkulipa hata bamaso hapa. Wote ni ba kanisa wa kujitolea. Kwenda angalia sasa ni wale watu wanakuwaka maklasa ya mwisho. Me anajua tekniki. Ule mtu mshirikishi. Anatoa hela, mwingine anatoa hela lakini hatajenga, atashinda mkazi, ataenda kuseni sense. Lakini mwenye atabakia anajenga ni mtu mwingine. Ina maana kila mtu anafaa. C'est pourquoi nakwambia maendeleo ce n'est pas une affaire minoritaire. Sio ya mtu mwenyewe lakini ni ya watu wengi. Nitakwenda kusema sasa wale walengwa zaidi kwa maendeleo ya kanisa ni wanani? Ni vijana. Baba, tusomee Wafalme wa Pili 6 na mstari wa kwanza hadi 2. Hatujakawia, ngana 1 hadi 2.
6:1 Hadi 4, hadi 2.
Hadi 2. 2 tu.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni.
Haleluya. Banani balileta mawazo ba vijana, walisema ya kwamba ile eneo ambayo tunakaa linakuwa ni ndogo sana. Haya basi tuendele tukakate miti tujenge hema lingine. Walikuwa wanani? Wazee. Lakini sasa katika kuconcevoir mawazo yako usiyafanye mwenyewe, msiyatumike tu kijeunesse, mshirikishe wazee, watakwenda kutusaidia hata kwa jambo fulani. Wakati wale vijana walipoenda kukata miti, waliangusha shoka ya watu ambao walikwenda kuwazima. Lakini kwa sababu walikuwa na mzee, anamwambia waliangusha wapi hapa, akatoa ile shoka. Kwa hiyo vijana, mko na perception, mko na mawazo, mko na maoni ya kuendeleza kanisa, msiyafanye bila kushirikisha wazee, msiyafanye bila kushirikisha Mungu. Na waza tumesema kazi, kazi na maendeleo. Tulisema kazi nampa mtu heshima, kazi nalipia, kazi, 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 kazi. Na mwanzilishi wa kazi ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo tunawaomba mtumike kazi ili mupate hela, ili mkivu mahitaji yenu. Na kazi inaleta maendeleo, na maendeleo si ya mtu mwenyewe, maendeleo ni ya watu wote. Na waza pale Mungu atakwenda.